Halo, mambo vipi?
Poa sana.
Nzula na Hukumu, tunakupigia simu kutoka Radio Maisha. Ulitutumia ujumbe kwenye Sizikwi Nayo?
Yeah.
Unaweza kaa mbali na redio yako ndugu yangu, hatutaki ujisikize. Kwa hivyo tunataka usikizwe. Leo ni zamu yako kusikizwa. Kwa hivyo wewe wacha kujisikiza, wacha usikizwe wewe.
Saa nimeondoka, niko mbali nayo.
Alright brother, ndani ya Sizikwi Nayo, jambo lako ni lipi siku hii ya leo?
Nilikuwa na mpenzi.
Ulikuwa na mpenzi mwanzo, mpenzi ambao wa ndoa ama ni girlfriend?
Ilikuwa girlfriend.
Ehe.
Halafu nilikuwa nimempenda sana, nimepanga kumuoa.
Ulikuwa umempenda kisa ya kwamba ulikuwa umepanga kumwoa. Mlikuwa mmekuwa pamoja kwa muda gani?
One year.
Mlikuwa mnaishi pamoja?
Hapana, alikuwa anaishi kwao na kwa keja ya ndugu yake ndiye alikuwa analala.
Oh, na wewe ulikuwa unaishi kwako pia ama kwenu?
Mimi nilikuwa naishi kwetu.
Mwanzo uko na miaka mingapi dadi?
Saa hizi niko na 22.
22. Na huu girlfriend unasema ulimpata ulikuwa ni mwaka gani? Ilikuwa ni lini?
Ilikuwa 2022.
All right, 2 years ago. That was ulikuwa 20 years, eh?
Yeah.
Now how old was the girlfriend, my brother? Girlfriend alikuwa na miaka mingapi?
Yeah, nikimpata alikuwa na 17.
Eh, sasa 17 wewe sasa 17.
17. So ulikuwa mtu mzima?
Oh, sasa unamchumbia underage ndugu yangu, mtu ambaye hajafikisha 18 years.
Yeah, tulikuwa tumeamua tu kupendana juu alikuwa pia na yeye ameacha shule.
Alright, mkapendana na wewe kwa mawazo yako ulikuwa unafikiria kwamba awe mke wako wa ndoa.
Yeah.
Sasa ni kitu gani kimetokea ndani ya Sizikwi Nayo siku ya leo ndugu yangu? Kitu gani kilikuja kikatokea?
Sasa kenye kilitokea, nilikuwa sasa naenda kumtembelea kwao huko.
Yeah.
Lakini chenye niliona cha ajabu sana.
Uliona nini labda cha kustajabisha?
Nilifika kwa hiyo keja ya ndugu yake. Na alikuwa na wanaume watatu kwa hiyo keja.
Alikuwa anaishi kwa ndugu yake?
Hapana, kwa keja ya ndugu yake.
Na ndugu yake kwani alikuwa wapi? Hii keja ya ndugu ilikuwa ni nyumbani katika boma ama hii keja ya ndugu ilikuwa wapi haswa?
Ilikuwa manyumbani kwao.
Oh, alikuwa anaishi katika boma moja na wazazi wake.
Yeah.
So brother alikuwa, ndugu yake hakuwa nyumbani. Yeye ndiye alikuwa analala, yeye ndiye alikuwa analala kwa nyumba ya ndugu yake, sio?
Yeah. Yeah.
So wewe wakati ulienda katika keja ya ndugu yake ulienda kama saa ngapi hivi?
Nilienda ilikuwa saa 8.
Saa 8 za mchana.
Yeah.
Na, yani ulikuwa umeenda huko unaogopa labda wazazi wake wanaweza kuona ama alikuwa amekupa date,
Alikuwa amekupa mwaliko ama wewe ulienda tu kumsurprise?
Uliendaje wewe?
Nilikuwa nimeenda tu kumsurprise.
Alright, endelea. Yeah, alafu ulipofika
Na ilikuwa madisemba hivi saa nilikuwa nimembaia nguo ya Krisi. Yeah, saa kufika nampata amejifunga leso na ako na wanaume watatu.
Amejifunga leso na ako na wanaume watatu kwenye chumba.
Mwambie. Yeah.
Na hao wanaume walikuwa wanafanya nini ulipoingia kwenye chumba?
Walikuwa wamekaa kwenye kiti, viti, kwenye sofa fulani hivi.
Na walikuwa wamevaa nguo au wanaume watatu?
Walikuwa wamevaa vinyasa.
Kwa na kinyasa.
Wamepiga luku kweli kweli.
Na dada yeye alikuwa amejifunga leso.
Yeah.
Na labda kwenye leso ilikuwa inafika wapi? Mpaka kwenye kifua labda?
Yeah, ilikuwa inafika kwenye kifua.
Ulipoingia ulimuuliza kwa nini yako katika hali hiyo labda?
Yeah, nilimuuliza akasema ati ndo nimetoka kuoga. Nikamuuliza na hawa ni kina nani? Ya akaniambia ati hawa ni ndugu zangu. Nikamwambia ndugu zako wako kwa penye wewe uko na uko unataka kuvaa nguo na umetoka kwenye bafu.
Saa Kenya alinificha akasema enda tutaongea baadaye. Nikamwambia ai, hapana.
Na hawa wanaume Hawa wanaume watatu wewe ulikuwa unawashuku aje?
Dada ni gani?
I mean, shida yako na wao ilikuwa ni gani labda?
Mimi niliwashuku wanataka kunipeleka na Rien juu walianza kuniangisha wakisema kwanza toa pesa. Ai,
Na huyu dada katika wakati haya yanafanyika, huyu dada ambaye alikuwa ni your girlfriend, yeye alikuwa anasema nini? Yeye alikuwa anakuambia nini?
Yeye alikuwa anasema enda tutaongea.
Na hawa wanaume wao wanasemaje?
Alikuwa anadaisha pesa kutoka kwangu.
Pesa ya kazi gani?
Sijajua, sikujua, but tena wakaanza kunifinya wakasema ati toa pesa ama tukuue.
Wale kutishia?
Ya, walinitishia sana.
Sasa ulitoa pesa, nini pesa?
Sikutoa.
Ulifanyaje? Ulitoka?
Nilipambana kimwanaume.
As in ulipambana kivipi wanaume watatu, kuna girlfriend wewe I mean ulipambana aje? As in ulipambana aje?
Tulikunja.
Ah, ulikunja, ulipigana na wanaume watatu wewe?
Nilisukuma mmoja kando.
Alafu ukachomoka mbio.
Wawili wakanishika mkono kwanza.
Yeah.
Mi saa juu nilikuwa najua hizi masama soti za kupenduka penduka kama mtu amenishika.
Ukapiga somersault.
Ya kupiga sasa wakashindwa vile wananishika nikaponyoka.
Ukatoroka, ukachomoka mbio.
Mkagonga.
Yeah.
So kwanza hiyo siku mpaka leo huyu dada ambao ulikuwa unataka kumuoa hujawahi kabisa kuongea na yeye?
Yeah.
Ulimblock kabisa.
Nilimblock but tena beshte yangu akampatia namba yangu ile ingine.
So kwa kifupi ni kwamba hiki kisa kimekuumiza sana roho.
Yeah.
Lakini ulikata mawasiliano kati yako na yeye.
Yeah, alifanya hadi nikatupa simu yenye nilikuwa nayo yenye ilikuwa nyingine nikatupa kwa maji.
Ulitupa simu kwa sababu gani na ungetoa tu line?
Ndio tena nilimpata nikienda huko hivyo town, soko yetu ya Kimilili. Nikampata anaingia kwenye guest.
Hey.
Umesema huyu msichana alikuwa hatari?
Alikuwa hatari kweli kweli.
Pole sana ndugu yangu, pole sana.
Pole sana.
Bado kuna umri mdogo, bado kuna umri mdogo.
Mpenzi utapata mwingine.
Bado kuna umri mdogo, kwanza kuwa makini. Focus kwa life kwanza. Angalau angalia your future itakuwaje kwanza kabla hujaanza kufocus na wasichana watakupeleka mbio ndugu yangu.
Na mapenzi yatakuja tu.
Sawa sawa dogo.
Mapenzi hayakimbii popote.
Yeah.
Eh?
Asante.
Yeah, pole sana dogo.
We, noma sana.
Dogo.